Miongoni mwa kosa kubwa ambalo wanawake wajawazito wanalifanya ni kusafiri kwa muda mrefu, yani kwa masaa marefu, kwa masaa mengi mfululizo. Usichokijua ni kwamba mwanamke mjamzito anatakiwa kubadilisha position kila baada ya lisali moja mpaka mawili, yani asivuke masaa mawili hajabadilisha position, yani kugeuka upande huu au upande huu. Mathalani akiwa amekaa inabidi anyanyuke baada ya masaa mawili, au akiwa amesimama inabidi akae. Ndio maana hata akilala inabidi awe na swing, anaenda kulia anarudi kushoto, kulia kushoto. Hiyo inafahamika. So hapa nitakwambia kwa nini ni hatari, kwa sababu swali linafanana na kesi ambayo nimekutana nayo mwezi uliopita. Kuna mwanamke alikuja akiwa na mimba ya miezi 5 ambapo mimba yake iliharibika. Alisafiri mfululizo kwa masaa 18, safari ambayo anasema ilikuwa ni ya lazima, kwa hiyo alishindwa kujizuia akasafiri. So ni kuna kitu utajifunza hapa wewe kupitia swali hili. Kipindi ambacho mimba inakuwa imetulia kidogo, angalau mtu anaweza kuwa stable, ni kipindi kati ya mwezi wa 3 mpaka wa 6. Lakini wa 6 mpaka wa 9 na wa kwanza mpaka wa 3 kidogo ni hatari zaidi. Kwa hiyo mtu huyo hataki kusafiri sana. Muda ambao anapaswa kusafiri ni usizidi masaa 4. Basi ukizidi matano, tuishie hapo. Okay? Na lakini anapaswa kukaa sehemu ambazo mfano ni dirishani ambapo kuna hewa, lakini kama kuna maji basi kidogo kidogo ajitahidi kuforce mazingira yawe salama kwake. Lakini issue nyingine ni masaa haya yakizidi ni hatari. Nitakwambia kwa nini hatari. Kitu cha kwanza ni swala la DVT, deep vein thrombosis. Kwenye vein kubwa kubwa, kwenye mishipa ya damu, niseme kwa lugha nyepesi, huwa damu inaweza kutuama, kuwa nzito au niseme kuganda, hususani kwenye vein za miguuni. Hii ni changamoto sana kwa wajawazito, inaweza kupelekea changamoto ya kupoteza kiumbe. Issue ya pili ni swala zima la stress kwenye muscles. Unapokaa position moja, muscles zinapata changamoto, hazikuwa kwa ajili hiyo. Ndio maana hata ukilala usingizi automatically unajikuta unageuza mwili huku na huku, unalala hivi unaamka umekuwa huku. Kwa hiyo ni stress. Ukiwa unasafiri unakuwa limited kukaa position moja, hauwezi kusema labda usafiri huku umeinama, sio ni you see. So issue ya tatu ni swala zima la kukosekana kwa maji au chakula, mara nyingine oxygen. Unaposafiri unakuwa limited, unaweza kukuta huwezi kufungua kioo kwa sababu mwenzio hataki, na huwezi kufungua kwa sababu pepo ni mkali, so unakuwa limited na oxygen. Pia huwezi kunywa maji sana kwa sababu huwezi kwenda kukojoa mara kwa mara, you see. So hizi ni baadhi ya changamoto au mazingira ambayo yanakuwa kwenye hatari. Kwa kama ni mjamzito, jitahidi kuprioritize mtoto wako na afya yako, kwa sababu kama utasafiri na mimba itaharibika, utaanza kufikiri labda kuna mtu amehusika, lakini kosa ni la kwako mwenyewe. Share makala hii na mwanamke fulani, utakuwa umemsaidia. Lakini ukiniambia kwenye comment kitu chochote, tuje tuzungumze kuhusiana na ujauzito, utakuwa umefanya jambo poa sana. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS, jitambue, jitibu.